Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam wapenzi, katika masomo mazuri, masomo pendwa biiznillah taala. Leo nafundisha ima natoa elimu kuhusiana na wanaume wenye tabia mbaya. Wanaume tumepewa utukufu sana na Mwenyezi Mungu juu ya wake zetu, lakini wapo watu hawajui utukufu wao unaanzia wapi unaishia wapi. Mwenyezi Mungu ameruhusu mwanamke apigwe au apewe kichapo au adundwe kwa lugha nyingine yoyote ile ambayo unaikusudia wewe, lakini ni kumwadhibu kwa lile kosa ambao atakuwa amekufanyia. Lakini hakuruhusu umpige mingumi, mibichwa, miteke. Sasa hivi watu wengine unakuta wao ndio wanajeshi, piga mikanda mwanamke, funua, piga madimu, manini. Yani kuna aina nyingi sana ya kuelekeza wanaume wa aina hii. Huo ni ujinga ambao wewe usiojua unaishi nao katika akili yako. Huo ni ujinga kabisa ambao unaishi nao katika akili yako. Mwanamke kisaikolojia unaambiwa anaweza akasikiliza maneno mengi zaidi akayaweka kichwani na akayafanyia kazi kuliko ukamwambia nyanyuka kwa kofi moja tu. Hata kama hilo kipigo hakijakuwa cha kwenye cha kumweka harama na kitu kingine, lakini mwenzako anawezekana akapoteza kabisa network na akakufikiria wewe vibaya na asiishi nawe kwa upendo tena. Nitakupa mfano mmoja. Kuna watu wanaishi na wanawake zao, mimba wametiwa na wanaume wengine au wamepewa mimba na wanaume wengine, lakini yuko tayari kuishi na wewe miaka yote. Anaumia kwa kile kitendo ambacho alichofanyiwa au kilichofanyika, lakini yuko tayari. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kukwambia, mbona naona mapenzi kama yamepungua au hivi na vile, lakini kumbe kuna tukio wewe ulishawahi kulifanya. Hata kama akikwambia nimekusamehe, mwanamke yuko tayari kusema ndio, lakini moyo wake ukawa umesema sio. Kwa kitu kikubwa cha msingi, mwanamke yupo tayari mpige sawa sawa maneno, atatulia. Nataka kama kumwona mwanamke ni kwa nini unaona muda wote amenuna, amefanya hivi, wala usipate shida ya kumuuliza. Hebu jaribu kumsoma ni nini. Unamfikisha kweli anapotaka kwenda? Ana yale matatizo tu madogo madogo unamtimizia, kwa sababu huriyu ni sahi dhahabu, mwanamke ametengenezwa kwa sababu ya mapambo. Yaani kwa tayari wewe uende huko kazini urudi, beba hata kaua tu mrudishie, mtupie hapo, atafurahi. Tafuta hata kikanga hata kama cha pesa ndogo kiweke hapo, basi yeye mwenyewe tayari atakuwa ameridhika. Lakini kuna watu ambao wenye tabia mbaya, ambao kama hivi unakuta mwanamke anapigwa, mwanamke anatukanwa. Na kingine katika vitu ambavyo usiviseme katika maisha yako, kumwambia, kumtukana mzazi wa mwanamke, iwe mwanaume au mwanamke, mama yake, yani iwe baba yake au mama yake. Amini usiamini, hawezi kukupenda katika maisha yako yote, hata ufanyaje, karoge kokote pale, atarudi tu kwa sababu uchawi ushamweka, lakini kwenye moyo wake kuna kitu kinachoitwa akodi, kuna kifungo na wewe. Mwanamke usimpige. Yaani kumtoa damu mwanamke, kumtoa machozi mwanamke, yani kitu kikubwa sana. Yuko tayari atese hata watoto wako wote, hata 10. Ndio maana yupo tayari mtu yani ainusuru nafsi yake yeye moja kuliko kuinusuru nafsi ya watu wanne. Unakuta mtu amezaa na mwanamke watoto wanne watano, lakini mwisho wa siku unakuta mnapigana au mnagombana, yeye yuko tayari akaishi nao huko, akalishe mboga mboga nini, akahangaike kwa wanaume, lakini ili mradi tu yeye ainusuru nafsi yake. Hizo ni weaknesses za wanawake karibu wengi katika hii dunia. Lakini mwanamke anaweza kukuta ana pesa, ana elimu, ana vipi, akishamaliza mlango wa chumbani akiingia kwake anakuwa mdogo, anakuwa mpole, mshike kokote pale, yuko tayari. Mwambie neno lolote lile la upendo na kusikiliza. Lala, kaa, simama, chuchumaa, fanya hivi. Unakuta cha kawaida, hata kama wewe sio msomi, una pesa, unaweza kumpelekesha hivyo, lakini usimdhalilishe. Unakuta mtu anampiga mke wake mbele ya watoto, anampiga mke wake mbele ya wageni, anampiga, Sema mke wake, wewe una akili, una vile, mbele ya watu. Ina maana hizi ni tabia mbaya kwa wanawake wengi sana, kwa wanaume wengi sana ambao wako nazo, lengo kwa sababu wao ni viongozi na vitu vingine kama hivyo. Lakini kitu kingine, usije ukasema mwanamke najutia kabisa ni kukuwa na wewe. Yaani usije kumwambia hilo neno, usiseme katika maisha yako, usiseme mimi najutia kuwa na wewe. Unajua kuna watu ambao wanafika wanasema ai, ni mwanamke gani sijui, hujui kupika, hujui hichi, mchafu, yani najutia kabisa. Na unafika kuna watu wanasema hivyo, unajutia. Yani najikuta katika maisha yangu mimi najutia sana kuwa na wewe. Hao ni mambo ambayo kwa mwanamke hawezi kaondoka. Lakini vile vile mwanaume mwenye tabia ya kumtishia mwanamke, nitakuacha, nitakuacha. Yaani kidogo kesi kidogo, yani gugu nitakuacha, una revenge mambo. Unakuta kuna mtu aligombana na mke wake mwaka 2011. Huu sasa hivi ni 2022. Anaanza kwambia unakumbuka 2011 ulisha kuniambia mimi wewe, mimi sijui nini nahangaika lakini sina chochote ninachokipata. Yaani ukiwa na tabia hiyo ya kurudia masuala yanakuwa ni shida sana. Yaani mwanamke anaweza akahifadhi hayo mambo na akashindwa kukupenda, akashindwa kukutekelezea masuala. Mwisho wa siku wewe unaishi naye aje akwambia hata siku moja mwanamke kwamba mimi leo hamna wewe, leo naomba tukafanye mapenzi mume wangu. Hakwambii kwa sababu yeye tena pale anakuwa as acceptor, yani mtu tu akupokea. Twende tukafanye haya, nakuwekea miguu hapo, fanya unachokikusudia, maliza, mwachie aondoke. Tunataka twende leo, twende out, anakuja nivae nguo gani? Vaa nguo, nipake wanja, paka, nichukue begi, beba. Twende, twende. Yaani anajikuta anaenda tu kama kondoo hivi anachungwa. Kwa hiyo hutakiwi kumpa hivyo. Wewe ni haki yako ni kumsimamia katika mambo ya kheri tu. Ina maana hata kama unataka kumpiga, hicho kipigo kina nafasi, unaambiwa kuna sheria kwanza, muhame kitanda, mfanyie hiki, usimfanyie hivi. Hadi unakuja kumpiga ni hatua ya 4 huko. Ukishafika hapo ndani, lakini wewe unaanza tu mateke, magumi. Hapo umefeli. Sawa sawa, hapo umefeli kabisa, umefeli, umefeli, umefeli. Kwa hiyo unatakiwa ujitahidi kuchange maisha. Mwanamke apigwi, mwanamke afanyiwi hivyo, hatokanwi, mwanamke aambiwi bwana nimenachukia kuwa na wewe, au unajikuta mtu shida. Mwanamke aambiwi umeniridhishi, kwa sababu mwanamke ni kitu cha kawaida tu ambacho kuna sehemu tu kimshika huku, mshike chuchu zake, mshike maziwa, sijui mshike kwa pani, mshike sehemu zake za siri vizuri basi na kumuumiza, mshike kiuno. Kwa wale ambao wanakuwa na shanga, zishike vizuri sana. Lazima alegee tu, hamna mbishi hapo. Hata kama alikuwa komando, alikuwa ni nani, lazima atatulia. Ina maana vitendo kama hivyo bado una uwezo wa kumkunja au ukaweza kumnyanyua, au kumwambia kaa, mwambie chuchumaa, mwambie lala hivi, fanya vile. Sasa wewe unahangaika umpige ili weje? Ndio maana ambao mwanamume mwenye akili timamu ni yule ambaye anayejua mke wake sasa hivi ana stress au ana matatizo, afa akamwangalia, mwisho wa siku akajishangaa, akajiende pap, akaja akampiga kwa nyuma hivi akaruka. Ule muda amepoteza stress zote, afu mwambie nimekumisha mke wangu mahbub, my love, sijui wewe ndio nyota yangu, changu, twende tukalale, twende tukafanya hivi. Na maana akishatoka pale na mwanamke akishafanya mapenzi tu, sometime ana remove kabisa au ana delete faili zote. Tukirudi katika hii tarasimu yetu insha Allah taala, hii limani rajul an talaq imraatihi, ni wale inatusaidia kwa mwanamke, mwanaume ambao mwenye tabia kuwachacha sana wanawake au sumbua sumbua watu. Inatakiwa uiandike wakati wa kufungwa, wakati wa kufunga au wakati wa kutengeneza mambo mazito mazito, sawa sawa. Unatakiwa ifanye utengeneze wakati wa kufunga mambo. Kwa mfano kama siku ya Alhamisi ni wakati wa siku ya Alhamisi ni saa 2. Kwa mfano siku ya Jumatano anakuambia jamii al-makruh wala murari khaswa taktubu yaktubu mutarakat wa mahkamati. Unaweza kaandika tena saa 11 siku ya Jumatano, ama rufia maturidu na amal khair unaweza kaandika saa 4. Na sehemu nyingine ambayo unaweza kuziangalia, hiyo ni mtoto kwa siku ya Jumanne insha Allah taala. Kwa hiyo hizo ni nafasi katika siku ya Jumanne. Hii unaweza ukaiandika wakati wa saa 9, unaweza ukaandika wakati wa saa 9 hii tarasimu. Siku nyingine tutajiongeza au utaniuliza kama utakuwa umeshindwa. Iandike hiyo tarasimu sawa sawa, huo muda nilikuelekeza, iwe umeandika kwa peni au kwa zafarani. Kisha chukua mavumba au jawi, ifukize hapo vizuri, kazike katika kizingiti chenu cha mlango. Kama nyumba yenu ambao mnaishi ndani, basi unaweza kumpa mwanamke atembee nayo, au funga sehemu yoyote hata kwenye kitanda chenu. Basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, huyo mwanamume hata kama alikwambia mimi naenda kukuoa, yani leo leo nakuacha, akuachi tena.
Yaani inamfunga mwanamume, hana uwezo wa kumwandikia mtu talaka. Unakuta kuna watu wameshaachana mara mbili na siku zote kuandikia talaka, mwisho siku unatengeneza na achana huko, mambo yanakuja kuwa shida, watoto wanateseka, mwisho mnarudi katika mambo ya kufanya uzinifu na masuala mengine kihuni kama hayo. Insha Allah taala, mimi nimemaliza katika somo langu la leo. Usisahau hapo kusubscribe, kulike, share pamoja na kucomment, lakini vitabu vyangu usikose kununua vitabu mbalimbali kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, vitaenda kukusaidia kwa elimu mbalimbali. Asalamu alaykum warahmatullahi.